Ambao darasa ya kwanza ya najwa, kunong'onezana, na kunong'onezana huwa ni kumtia mtu roho mbaya na ni vibaya, na Uislamu ni dini iliyokuja kutunga kila kitu. Katika Uislamu kuna elimu zote ambazo ziko katika ulimwengu, hasa elimu ya ijtimai na elimu nafsi, ikiwa ni psychology, ikiwa ni biology, ikiwa ni chochote, utaona kwa kuwa kunong'onezana ni kumudhi ule mwenzako, na ni makosa makubwa sana unapoona watu watatu wazungumza, kisha na wewe idha kanu thalatha fala tanaja ithnani duna thalith, watatu wasinong'onezane bila ya wawili, wasinong'onezane bila wale watatu. Na katika kunong'onezana si kunong'onezana tu, ni lugha pia. Wapo utaona huyu hajui lugha hili, ngoja nimwambie nizungumze na huyu, na utaona kabila nyingine wamezoea sana, wakiwepo pamoja utasikia tena shaanza lugha zao tena, ni makosa. Na ukiona watu wawili wazungumza, ni makosa kumuita mmoja kuzungumza naye mpaka uombe idhini kwa yule mwenzako, bwana hapa nataka uzungumze, ruhusa. Lakini utaona watu wengine, wewe wazungumza na mtu ashakuja kwa juu, atamsikize yeye, yule unazungumza naye ni mpuzi. Bwana ngoja kidogo tu, maana ndio na muhimu, yeye ndio ana haraka, yeye anataka sikizwe yeye, yake ndio ya sawa. Makosa bwana. Kwa ufai kuwafanya watu watatu hafai kunong'onezana baba kwa wawili na yule tayari mwambie, hata kama ni wengi. Maana ukitaka kuzungumza na mtu uombe ruhusa, na tena ikiwa ni siri, iwe ni siri ambayo kwamba ni siri, isiwe kwamba si siri, pengine mambo hata hana maana kamu uyafanya siri. Pengine utakwambia mtu aje nyumbani, basi kuna nani huyo, mwambie siri, ni siri ya kuja nyumbani hiyo, kuna umuhimu gani kwamba kwa siri hilo? Na mara nyingine watu huja kubadilisha lugha, ile lugha yenyewe pengine yule mtu akasikia. Kama wakati mmoja hapa hapa Malindi kulikuwa mmoja katika Mtaliani, mwanamke ameingia mahali kununua vitu. Sasa Waswahili wale walipomuona ule mwanamke ni Mtaliani, atakaanza kuzungumza Kiarabu ili afikiri hasikii yule, wakaanza ana laki hadha, nikatoka wapi huyu babako huyu make vipi huyu? Basi yule kumbe ajua bwana, aliambia qalat huwa min indillahi, wale wakaona haya wenyewe bwana, akaambia huwa min indillahi wa anna yarzuqu man yashaa bighairi hisab. Mtaliani mwanamke akasomea Qur'ani wao akamaliza hiyo aya, wao wenyewe akaona haya. Kwa mara nyingine waweza kuona huyu hasikii lugha, kumbe usikia ajifanya hasikii. Na watu wengine ajifanya hasikii, kumbe yeye usikia. Mtu ajifanya hasikii ile lugha yake. Kwa hiyo nataka tuitunge sana mambo ya kunong'onezana, si tabia nzuri. Na mtu ambaye kwamba ana mwendo mchafu na mambo machafu, kuna kila saa apenda kunong'onezana tu yeye. Kila saa utamuona chemba tu, chemba, unajua yule chemba, chemba tukachoka cha kwenye shimo kule, ndio chemba. Kisa ya chemba tu. Shida kwa mtu ali alama hana mwendo mzuri, kila saa kupenda siri siri. Kija hapo ndio shamuita huyo. Bahasha shatoka. Sasa mwanzo matahiri wale ndio zimetoka, kiasi toka kwa siri zitoka na bahari zitoka. Lakini wewe muita kwa siri unaonezana naye, kawaida kunong'onezana haifai. Na katika sunna za saumu tumeambia taajilul fitri, tuambia waadhini, maimamu watunge sana saa za msikiti, sio tunge saa yako. Usifuatilie bwana saa yako ishasema, saa haisemi mwanzo. Wewe fuata saa yako, saa yako unajua majira yake. Lazima tuangalie majira, turekebishe kwenye marudio kwa majira, sio jiadhinie. Na sisi wengine tukija kufungua msikitini huwa wakali, humrukia yule mwenye kuadhini mpaka yule mwenye kuadhini akaenda kuadhini mbio mbio kwa yule kurukiwa. Hapo yule mwenye kuadhini maskini ameghafilika mpaka usingizi, asindia kwa kuketi, akiona kumefunga je kuadhini, kumbe kumefunga mvua kule. Tushadhini mara ngapi? Saa 11 11:30 kumefunga mtu adhini mara magharibi, makosa. Na kuna misikiti mingine haifai kufuata kwa sababu siku zote wao ufeli katika kuadhini. Na ukiadhini bado dakika 4 au dakika 5 somo yako ni batili siku ile, itabidi ulipe. Ukiadhini bado temu. Na wewe muadhini utakapokuadhini kwa kuwa temu bado ukaadhini watu wakala kwa sababu ya adhani yako, basi jukumu la watu wote utalipata wewe. Kila alokula kwa muadhini wako madhambi yako wewe. Kwa nini ukaadhini na wakati haujafika? Afadhali uchelewe ukose sunna, lakini usikoseshe watu faradhi.
Na tumetolewa makalenda, haya makalenda yatakayaangalia, makalenda mingi yako sahihi, machache sana ndio kwa yale ambayo yanajulikana, tufuate kalenda, kwa sababu wajua kuna wakati wa adhani na kuna wakati wa kufungua mwadhini, zitu ziwili hizi. Ile adhani na uadhini wa malanti sio adhani na uadhiniwa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani malanti inaadhiniwa kwa sababu ya swala ya magharibi, na swala huweza kuadhini awal wakati, lakini Ramadhani ni lazima kupatikane dakika 4 za kutoka shakani. Kuna dakika 4 za kutoka shakani, maana adhani yote ufai kuswali mpaka baada ya dakika 4. Kwa ile kutoka shakani ndio mtu adhini. Kwa misikiti mingine utaona wao adhani mbio mbio adhani, swala utaona kwingine hamjaswaliwa wao ushaswali, hamjaadhiniwa ushaadhini. Maana wengine wana express za kuadhini wake, wao wana hamu ya kuadhini. Kwa hiyo tuwaomba waadhini watunge time. Na kufungua sunna ni tende 1, 3, 5, witri 7, 9, 11, ndio mwisho tende sunna. Na wale wazungu wamependelea baada ya tende upate kitu moto kuliko kupata kitu baridi. Sababu ile kitu baridi huwa ni madhara, kwa sababu tumbo lako lenyewe, damu yako yenyewe imekuwa baridi, kisha ukienda na baridi ufanye kuzidi kuwa baridi, upate kitu cha moto. Lakini mwanzo upate kitu sunna tende. Kwa nini Mtume akataka watu wafungue kwa tende? Lazima wafungue kwa mikate, wafungue kwa nyama, wafungue kwa zabibu, kwa sababu ile tende ina faida kubwa sana mtu kula akiwa na njaa. Madokta amesema mtu akila tende wakati njaa, kuna zidudu fulani matumboni huziua, hufa, kuna makopasi fulani hufa, na kisha zingine huzidhoofisha na zidudu zingine huzitoa. Yaani ukila tende mwanzo, kuna zidudu ndani ya matumbo huwa ukiziua, na zingine ukizidhoofisha, na zingine ukizitoa, ndio ile kula tende. Na kwa kula tende, kwa sababu ile mishipa imekauka, ukila tende, ile tende ni tamu, inapoingia ndani ya mwili wako huchemsha ile mishipa na mifupa ikaanza kufanya kazi. Yaani ile mifupa yako na mishipa huanza kufanya kazi haraka. Yaani wale kama majenzi ndio yaani kufanya haraka ile zile kazi. Lakini wallahi watu wengine usikitisha, Allahu Akbar, Allahu Akbar, vuta sigara sana. Ile Allahu Akbar sigara, hata kienda kwa mwanzo kuvuta sigara kisha ndio ale tende, sio sigara suna nani. Basi ni mwanzo shike tende upate suna Mtume, sio kufungua una juisi utakunywa, kahawa utakunywa, lakini mwanzo fanya nini? Tende. Kaimani utakunywa, lakini wengine akifungua madini kwenye sahani pale umetandika mpira, ikifungua tende tende hizi sambusa hakuna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, shika sambusa. Maana sambusa siku kidogo pale, sikamalizika kakosa. Tende ziko tende, hata kama siku ya leo kesho utakula sambusa ya nyama ni sipaki mwenye nipatize hapa. Na wengine hata tumekuja kuwaona hula hata ni ajabu. Ameshika kikombe cha kahawa na mkono uko pale, maana asichelewe kule. Mbona mimi juzi juzi hapa. Kikombe kiko mdomoni na mkono uko kwenye mpira pale na sahani. Maana sasa kapitwa tu. Masabaki yake kombe kila atapitwa. Basi afadhali afanye haraka. Mkono huu kazi yake ni nini? Huu una kahawa, huu mula wake namna hiyo. Kahawa iko mdomoni na mkono uko katika pale unashika kabisa maana. Maana kinywa kahawa basi usipatikane masafa kidogo ili ile kikombe kikiono kama ingeteni kikombe kirudi tena. Kwa hiyo tende ndio sunna na ndio mtu akila, sio Ramadhani tu, hata malaiki pia. Mtume asema nyumba yote ingie umaskini ikiwa kuna tende ndani yake, nyumba ikiwa kuna tende. Ndio utaona Nana Maryam alipozaa aliambia nini? Ale tende. Ndio utaona wale wanawake wa Kiarabu wakizaa kutukua tende akasaga na maziwa wakano, ndio urudisha damu haraka. Tende na maziwa. Lakini sisi wanawake wetu hawataki bwana, zishindwa ataka kuku, papati kubwa. Kuku kuku basi. Kuna na tende pia ya damu bwana, si kuku tu bwana. Ile tende utiatayo mtu mzima, kama una damu, una vitamini, kula tende isage basi. Na Mtume alisema mwenye kula tende saba za ajwa, ajwa ndio tende za hali, basi wewe hupatikani na sumu wala sihiri, yani uchawi wala hasadi kupati, yani kila siku mantasabaha bisabi tamratin min al-ajwa, yani Mtume asema mwenye asubuhi akala tende saba za ajwa, Basi hapatikani na sumu wala sihri wala hasad, siwezi kupata. Wanazuoni akasema si ajua tu tende zozote utakazozipata kila asubuhi, basi ni dawa ya maradhi yote. Kwa kila siku asubuhi ukila tende, kisha ukanywa kahawa. Kahawa ni kitu cha moto, maana tumbo ni baridi, nataka nipate kitu cha moto ile tumbo ifanye nini? Nipate kutaharaka, kuchangamka kuliko kupata kitu cha baridi. Maana ukifungua kwa kitu cha baridi utasababisha kichwa kukuuma. Waliofungua na maji ya baridi juzi kichwa huuma, kisha na mwana kiu kila saa, ile kiu kila saa, kisha na tumbo lao hujaa mara moja kwa sababu ya kufungua kitu cha baridi. Ukataji kuna juisi, kunywa juisi, lakini mwanzo anza sunna ya Mtume, kisha sunna ya wazungu, kisha sunna yako. Mwanzo sunna ya Mtume, kisha ya wazungu, kisha yako wewe. Sunna ya Mtume ni tende, sunna ya wazungu kitu cha moto, sunna yako ni juisi ya baridi. Na leo tumeeleza katika darasa ya riadha kueleza sumu tasihu, tumeeleza kwa urefu masala kuna kitu moto, kuna kitu baridi. Yaani leo kwa mambo ya sayansi na mambo ya tabibu haina haja tena kuirudisha, lakini inshallah taala DVD zitakuwa ziko na MP3 pia za kusikiza pia tutafanya bidii zipatikane hata kama ni Jumamosi, ili mtu apate darasa zote ya huku Kubaha na apate darasa ya msikiti wa Riadha. Ukitaka kusikia na ukitaka ya kuona pia inshallah taala tutakuwa tukizitoa kila baada ya wiki, tutakuwa tukitoa darasa ya wiki, darasa ya wiki, kuona na kusikia. Mwenyezi Mungu.